Vya mchujo vya kupata wagombea watano na hatimaye watatu watakaowasilishwa katika mkutano mkuu wa CCM utakaofanyika kesho mjini Dodoma vinaendelea kwa sasa. Kwa mujibu wa mwandishi wetu aliyeko mjini Dodoma, baada ya msururu wa majadiliano ulioanzia asubuhi leo, hatimaye waandishi wa habari waliruhusiwa kuingia katika kikao cha kamati kuu majira ya saa 11:15 jioni na muda mfupi baadaye kuamriwa watoke ukumbini ili kupisha kikao hicho cha faragha. Hata hivyo, majina hayo yanatarajiwa muda wowote kuanzia sasa. Hivi sasa mwandishi wetu mwandamizi wa masuala ya kisiasa Marin Hassan Marin aliyeko Dodoma ametuma taarifa ifuatayo.
Imekuwa jioni moja hadi jioni nyingine, usiku mmoja hadi usiku mwingine. Wakuu wa CCM wamekuwa katika mashauriano makali ya kumpata mgombea wake katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Ninachoweza kusema kwa uhakika zaidi hapa ni kamati ya maadili kumaliza kikao chake. Kamati imeweza kupitia mafaili ya wote 38 waliowania nafasi hii ya kuomba ridhaa katika Chama cha Mapinduzi. Kumalizika kwa kamati ya maadili ndiyo ikawa mwanzo wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Uso mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kama kawaida yake ulionekana kuwa ni wa bashasha. Wajumbe walikuwa ni 28 kati ya 32 wanaotakikana, lakini akidi ilikidhi haja, na ndiyo kusema mkutano wa kamati kuu umeanza. Baada ya kumalizika kikao hicho cha kamati kuu, kitatoka na majina matano ambayo wakati wowote tunataraji kuyapata sisi wanahabari, na hapa itakuwa ni kuelekea katika majina matatu. Hapo kitafata kikao cha halmashauri kuu ambacho tumearifiwa kwamba kinaanza usiku huu. Shughuli ya kumpata mgombea wa CCM bado inasubiriwa. Marin na Hassan Marin, TBC, Dodoma.